Mguu ulikuwa unashika sana, ufanya hivi mguu yani unauma sana.
Ukiukunja unauma sana.
Eh, ulikuwa unauma sana.
Lakini baada ya maombi,
Baada ya maombi nimepona.
Unasema umetokea wapi?
Nimetoka Noli.
Noli.
Eh, kijiji cha Noli.
Ndio umeniambia ni wilaya gani hiyo?
Wilaya ya Bahi.
Bahi.
Eh.
Natokea hapo hapo.
Mama umetoka Mpwapwa?
Ndio.
Mpwapwa kabisa.
Ndio.
Na sasa hivi unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Mkono ulikuwa unafanyaje?
Ulikuwa unauma pamoja na kifua.
Kwa muda gani?
Kwa miezi 2.
Kwa miezi 2.
Ndio.
Watu wa Mpwapwa unawaambiaje?
Walonjera wate kwa bitu kesha wanapona.
Nimeteseka baada ya miezi 5, kifua kilikuwa kinauma, alafu usiku najisikia baridi sana.
Baada ya maombi sasa hivi na kupasua chungu cha kichwa unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Jamani, watu wa Chunguluga
waje kwa Nabii Tesha, kuna uponyaji.
Weka makofi kwa Yesu.
Kwa pressure na kuna uzito, kulikuwa na vichomi niseme, yaani nimetembea hospitali sana. Yaani nimetembea kwanza mwezi wa 7 mfululizo, kila nakwenda wanapima lakini hawaoni ugonjwa niseme.
Lakini baada ya maombi leo na kupasua chungu,
niko mzima kabisa.
Watu kwa mtoro nawaambia waje.
Waje.
Funga macho, funga macho, funga. Haya, pokea uzima, usiumwe tena macho. Usiumwe tena macho. Usiumwe tena macho. Usiumwe tena macho. Fungua macho yako.
Na miaka 2.
Miaka 2?
Ndio.
Macho yalikuwa yanafanyaje?
Nauma.
Yanauma?
Ndio.
Baada ya maombi Unatokea wapi?
nimepona. Bahi.
Bahi si kijiji gani?
Mkakatika.
Mkakatika.
Ndio.
Watu wa Mkakatika unawaambiaje?
Waje naye huku.
Waje huku kwa Nabii Tesha.